Kwa majina naitwa Mary Sungura, natokea Goba, zoni ya Goba, ni mtoto wa madhabahu.
Ndio. Mm. Mm.
Namshukuru Mungu kwa sababu baba, leo nilivyokuwa natafakari upendo wa Mungu juu yangu, nikakumbuka kidogo, nianze nyuma kidogo tu shoti, afu nitaconnect na hichi ambacho Mungu amenitetea.
Mm. Mm.
Nikakumbuka kama miaka fulani nyuma kidogo nilipitiaga changamoto fulani kubwa, kwangu ilikuwa ni nzito.
Mm.
Lakini kabla, wakati ndo nataka kuingia kwenye ile changamoto, sijui kinachoendelea, ingawa kama ninaona kama sielewi, nikaota mtu kaja kavaa kama mchungaji, akanigusa bega langu hapa, alafu ikajichora Zaburi ya 41, pakavimba ikajichora Zaburi ya 41, alafu akaniambia haya, amka usome.
Mm. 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 Wow. Mm.
Nilivyoamka ile Zaburi, kweli nilipita mahali pagumu sana, lakini niliona Mungu akinitetea sawa sawa na ile Zaburi.
Mm.
Sasa leo mchana wakati natafakari, nikagundua Mungu ni wa upendo sana na amekuwa akinitetea na kunitafuta.
Mm. Mm.
Sasa kuna kama mwezi hivi nyuma nilikuwa pia siko vizuri, nilikuwa na stress, yani naweza nikasema stress, depression, frustration, yani vyote baba vilikuwa kama viko kwangu.
Ah. Ah. Vyote hivyo ni vya kwako.
Alafu nilikuwa kama yani kichwani kama tuko watu 100, yani tunabishana, tunashauri, yani
Sawa sawa.
hivyo. Basi sasa sikuwa vizuri kwa kweli, lakini nakumbuka ilianza ndoto, niliota nakuja kanisani, lakini ghafla nimepigwa miguu.
Aha.
Yaani miguu ile nimepigwa haionekani, ni kama nyama ziko buchani vile, yani hamna kitu. Kwa hiyo nimekaa chini natambaa kuja, lakini nashindwa.
Yaani huna miguu, ni kama imepondwa pondwa.
Sina miguu, yani ni kama nyama imepondwa pondwa. Kwa hiyo nina
Manake wamemuulia katika ulimwengu wa roho tayari wa mambo ya kiroho. Hii ni moja ya ndoto nitaisema. Unapoota una miguu, miguu umekatika, una kidonda kwenye mguu, hii ni tafsiri ya wazi. Au umefungwa kamba kwenye miguu, au una miguu kabisa, au ni kiwete kwenye ndoto, manake umefungwa utayari wako wa kiroho na wa kimwili. You need a divine intervention. Aha.
Kwa hiyo baada ya hiyo ndoto ndo nikapitia ni changamoto nyingi.
Mm.
Lakini nakumbuka katika hizo changamoto nikamwona siku hiyo baba ananiambia hivi, akaniita kwa nguvu, Mary Sungura, kuzimu ni mbaya sana, inapambana kukuondolea upendo. Uko wapi upendo wako? Ikawa zimefululizana hizo ndoto. Kwa hiyo nikapita kwenye changamoto.
Sasa wakati unaota hizo ndoto, kuja kwako kanisani, maisha yako ya kiroho yakaweje?
Kiukweli nilikuwa nashindwa kuomba, hata kuja kanisani ilikuwa sio sana. Yaani kuna siku nakumbuka nimeamka, nimeoga, navaa vizuri kuja kanisani, lakini nikajikuta niko saa 7 naangalia TV. Alafu nikasikia sauti, Mary, kwa nini hujaenda kanisani? Nikasema nitaenda next week. Inaona tu ni kawaida.
Mm. Ukishapigwa utayari,
When your readiness is attacked,
ukishapigwa utayari,
when your readiness is attacked,
utafanya vitu vya kipumbavu,
you will do stupid things.
lakini haitakuwa kwako katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Aha.
Basi baada ya hapo hizo nilipokuwa napitia hivyo changamoto hizo, siku moja nikaota natembea, niko na mtu tunatembea, lakini namuona baba anaombea watu, anafungua watu. Nikawa namwambia yule mtu, unamuona yule ni baba yangu, na chochote atakachokuombea, ugonjwa wote akikuombea lazima upone.
Ni
Wakati nimesema hivyo, baba akaniangalia akaniita njoo. Nikajikuta ananiombea, ananifungua, alafu anasema mmetumwa kufanya nini? Kuua tu, kuua tu. Huyu kwanza tulitaka tumuue tangu siku anazaliwa, alikufa. Kwa nini alifufuka? Na kweli baba, mimi nilivyozaliwa, mama anasema madaktari walisema nimekufa, na baada ya muda akaambiwa mwenye hichi kitenge nani? Mtoto wako yuko hai, lakini walikuwa wameshasema nimekufa. Na kwenye ndoto hiyo juzi hivi hivi ilikuwa afe tangu alishakufa tangu amezaliwa, imekuwaje? Tunataka tumuue na kwenye ndoto, na tumemtega kwenye soda na nini hivyo.
Kwenye ndoto. Aha.
Sasa baba akaniombea sana sana kwenye ndoto.
Kwenye ndoto. Hebu Mungu akuletee msaada kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Ikaisha hiyo. Kwa hiyo nikakaa kama wiki, kama siku 10, 11, nikashangaa tu baba akaniambia nimuone. Mimi nilivyoona ule ujumbe wa baba nikajua tu baba ameshaniona. Na kama ufahamu ulikuwa umepigwa, yani nilikuwa sikumbuki kama niliota baba ameniita, nipo tu, nikasema nitaenda. Nilivyokuja baba akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Hau ndo nikasema siendelei vizuri baba. Kwa hiyo akaniambia umepigwa na nguvu za giza, akaniambia hivyo vitu vyote, nikamsimulia na hizo ndoto. Akaniambia nenda madhabahuni kamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuona. Na kweli kama ilivyokuwa baba akanifungua sana. Na since then Namshukuru Mungu kwa sababu
Yale mapepo yanasema tulimtega kwenye soda, tulishamuua
The demons are saying, we trapped her in the soda. We had killed her.
tangu alivyozaliwa alitakiwa afe.
From the time she was born, supposed to be dead.
Hii safari ya wokovu sio safari ya dini.
This journey of salvation is not a journey of religion.
Safari ya dini yako ni rahisi sana, lakini safari ya wokovu it need more than your religion issues.
The journey of religion is simple.
baada ya hapo kwanza nilikuwa na mtu akisema frustration unamuelewa, yani sijui nisemeje, lakini yani ni kama mtu amenifresh, hakuna mawazo, niko calm, sina stress, yani niko free na feel light.
Uko dizi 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 hivi yani. Oh. Oh. Oh.
Alafu kila saa, yani hadi kwenye group la family nawaambia deliverance ni nzuri sana. Mimi waga na mawazo makubwa sana, yani waga na project zangu kubwa kubwa sana, waga naziwazaga na plani na vitu kama hivyo. Kwa zikawa kama zimekufa, siwazi tena, lakini baada ya ile deliverance yani nawaza kwanza kuna project naiwaza ambao nataka nizindue mwezi wa 7 au wa 8, mpaka nawaza nitafute mtu mkubwa.
Hebu mpe Yesu makofi. Barikiwe sana. So Mungu amekurudishia utayari wa kiroho na wa kimwili, na maono yako unasikia sasa kuyaendea.
Ndio baba. Nasikia kuendea kanisani, napenda na feel upendo.
Oh.
Namshukuru Mungu sana baba, asante sana.
Amen.
Mungu akubariki, akupe maisha marefu.
Mpe Yesu makofi mengi, asante sana.